Tabu ana mengi ya kutueleza kipande cha tatu, lakini wacha nikwambie tulipokuwa tumeishia ni pale baba mkwe alikuwa anataka alale na Tabu ndipo ampe pesa ya kwenda kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Umasikini. Nipende kukushukuru yeyote unayenifuatilia katika simulizi hii, na hii ni VamTV Online. Inakwenda kwa jina Niliozeshwa Mwanaume Jogoo Hawiki. Kumbuka tu hapo tuliko tumeishia, wacha nikukumbushe kwa kuanza hapo ili tujue kitu gani kilikuwa kimetokea zaidi na zaidi. Na hiki ni kipande cha tatu, wacha nikukumbushe back loud. Baba akanipa simu, nikampigia kumwomba msaada. Akaniambia njoo uchukue fasta nyumbani. Basi nikawa naenda. Baba akanipa simu ya mama, akaniambia tutawasiliana ukipata hiyo pesa iwaishe, mama yako anaumwa sana mwanangu. Nafika kwa baba mkwe. Baba mkwe kaweka pesa mezani, ananiambia naomba unisaidie kitu kimoja tu, nikupe 700,000 hizi ukamsaidie mama yako, unipe niingize tu, ila simalizi, yani ingie tu naitoa, ili uwahi kupeleka pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yako, na kuomba navaa kondom. Kabla sijamjibu baba mkwe kitu, baba mzazi ananitumia SMS, mwanangu fanya haraka, hiyo pesa ushapata, tuokoe uhai wa mama yako. Da, nikavurugwa akili. 700,000 ipo, lakini sharti lake aniingize tu, lakini amalizi anipe 700,000 nimuwaishe mama awai tiba. Sasa nafanyaje mimi? Nimpe baba mkwe au nimwache mama yangu afe? Yani hapo kilikuwa kizungumkazi. Baba mkwe kanipa mtihani mkubwa, nimvulie chupi. Tunaendelea kipande cha tatu sasa. Kwa kuwa ni wewe umenipa nafasi ya kuwa nami chaneli yetu ya VamTV Online, hakikisha tu unanipea support ya kulike na kushare. Waalike marafiki nao wasikilize hii simulizi kwa kuwa share na kutoa maoni yako. Baba mkwe alikuwa ameweka 700,000 katika meza, na ili niipate, yani anataka mpaka alale nami, na anasema haingizi yote, ataingiza nusu, atatoa ili niende nikamsaidie mama. Na icheki 700,000, mawazo yananijia, mama afe au, na huku naicheki SMS ya baba nayo inanichanganya. Nikameza mate ya akili, nikafikiria usemi wa Waswahili, fikiria kabla ya kutenda. Ndipo nikafikiria masuala ya msingi haya. Ikiwa aliyetengeneza dawa anakufa, dokta anakufa, nesi anakufa, tajiri anakufa. Nikapata jibu, kufa ni mipaka ya Mungu, si ya binadamu. Binadamu huwezi kuzuia kifo. Nikajipa nguvu, inawezekana nikafanya hiki kitendo na nikapeleka 700,000 mama yangu asipone. Nitakuwa na msiba miwili kichwani mwangu, nimejizalilisha, mama yangu kafa. Nikajipa moyoni mwangu nguvu, Mungu ndiye atamsaidia mama yangu. Nikamwambia baba mkwe, mimi sitaki msaada wa staili hiyo, mwili wangu ni wa mwanao, sio wewe, naondoka.
Baba mkwe akasema, wewe mjinga sana, upo tayari mama yako afe, uwe usinipe huo mkato wa chumba tu? Yani mngejua mama zenu wanatembea hata na wanawake wasiowapenda ili apate pesa ya matibabu ya mwanaye, wewe unashindwa kufanya hicho kitendo. Wewe umpendi mama yako, nenda. Nikaondoka zangu. Akaniita, nikageuka, nikarudi moyoni, nikajua moyo wa ubinadamu umemjia. Nikamfuata kumsikiliza, maana Waswahili wanasema usikatae wito, kataa neno. Akaniambia tena ujinga mpya huo. Basi kama hutaki niingize uume ndani, naomba nikutie dore tu nikupe 700,000 ili mama yako akapate matibabu. Nikaona huyu akili ana mawazo yake au guse uke wangu. Nikaondoka huko nasema peke yangu, umasikini kitu kibaya sana. Mimi ningekuwa na kipato, maneno kama haya nisingeyawaza na nisingeweza kuambiwa. Wakati huo simu inaita kwenye sketi yangu. Mimi sisikii, nishavurugwa akili. Ndipo kaka mmoja akanishika mkono akaniambia, dada, punguza mawazo, upo barabarani, alafu simu yako inaita muda mrefu, pokea kwanza, alafu samahani, naomba nikushike mkono nikuvushe barabara. Nikachukua simu yangu kupokea, namsikia baba anafoka, upo wapi? Mbona unachelewa? Usiwe umepitia saluni kuseti nywele. Kwanza njoo na hizo pesa tumsaidie mama yako kwanza. Da, baba sikuweza kumjibu zaidi ya machozi yananitoka. Huku nawaza kweli mimi sina akili kiasi gani mpaka niende saluni nikaseti nywele? Kama ningekuwa na pesa moyoni. Nikasema wanaume wengi wasio na ufahamu mkubwa hutuona wanawake hatuna akili. Nikakata simu, yule kaka akanishika mkono nikamputa, yani nilisukuma mkono wake moyoni, nikajua ndio wale wale wenye tamaa za mwili. Akaniambia, samahani dada, naitwa George, mwenzangu naitwa nani? Sikumjibu hapo, nishajiongeza, anataka anitongoze tu. Nikavuka barabara naye akavuka barabara, akawa ananilazimisha nimwambie kitu kinachoniliza. Ilibidi nimwambie kinachoniliza. Mama yangu yupo hospitali, inatakiwa 700,000 na mimi sina pesa. Akaniambia basi hilo usiwaze, twende huko hospitali. Akachukua bajaji tukaenda wote mpaka hospitali. Cha ajabu, alipofika akawaambia madokta, mama atolewe wodi ya mchanganyo wa wagonjwa, apeleke wodi ya peke yake. Hapo nikaanza kuona nguvu ya pesa inavyoweza kutubagua mafukara. Kumbe unaweza kukaa chumba cha peke yako, madokta watatu wote wanakutibu wewe. Na kule kwa mafukara, dokta mmoja anapita kwa wagonjwa zaidi ya 40. Na basi mama akawekwa chumba maalumu. Baba anashangaa mkewe anatibiwa kipesa zaidi, tofauti na alivyofikiri. Anawaza huyu kijana ni nani? Wakati baba anawaza kijana ni nani, mimi najutia kosa la kumsukuma mkono wake wakati alikuwa anataka anishike mkono anivushe barabara. Yule kijana Alijitambulisha kwangu kwa jina la George. Ikabidi nimwambie kaka George, asante sana na shukuru kwa wema wako. Akaniambia asante na wewe kwa kushukuru, naomba ukaninunulie dawa pale duka la dawa ya kiuno. Sijazoea kukaa muda mrefu, basi kiuno kinaniuma hapa. Basi nilichukua pesa nikaenda duka la dawa, nikakuta mzee mmoja, nikakutana na mzee mmoja yani, na yeye ananunua dawa, anaongea sana mpaka anamchanganya mhudumu. Sasa mhudumu akanipa dawa, kumbe dawa ya yule mzee ndio kanipa mimi. Nilimwagiza mimi, kampa mzee. Mimi sijui, nikaenda kumpa kaka George, nikamwambia umeze kidonge kimoja na maji mengi, sawa. Akaniambia poa. Akaweka dawa mfukoni, akaita gari lake, akasema vipi, niwasindikize nyumbani, maana hapa sasa kilichobaki ni kazi ya madokta. Tena ninyi rudini nyumbani mkamwombe Mungu ili mgonjwa wenu apate nafuu. Kwa Mungu hakuna kubwa kwake. Basi alitupeleka mpaka nyumbani, akaondoka yeye. Baba sababu alikuwa na mawazo ya kusoma dua, akaniuliza kwa kina, yule ni nani? Akaniambia, mwanangu, tumuombe mama yako, tumuombe mama yako. Mara simu yake inaita, akapokea. Kumbe mume wangu anapiga, anamwambia baba, naomba niongee na mke wangu. Baba akanipa simu, nikaanza kuongea na yeye. Akaniambia, mke wangu, naomba ukalale chumbani kwangu nyumbani kwetu, usilale kwenu, wewe ni mke wangu, sitaki ulale kwenu. Ukampikie chakula baba yangu, ukafanya usafi kule nyumbani, mama hayupo na baba yangu hawezi kufagia wakati wewe upo. Nikamjibu, siwezi kwenda kulala kwenu, mimi nitalala kwetu, saizi nimechoka sana. Mara baba akaninyang'anya simu. Anamwambia baba, anamwambia mume wangu, ulikuwa unasemaje? Mume wangu akasema yale yale. Baba akasema tena anaondoka sasa hivi. Kweli huyu ni mkeo, hawezi lala sehemu pasipo ruksa yako, na mfukuza hapa aende kwenu. Mume wangu akasema sawa baba. Kweli baba aliniambia ondoka hapa, huko ananisukuma kwa nje. Jina langu ni Tabu, kweli Tabu bado ipo. Mimi nikatoka moyoni nasema baba ajui kwa nini sitaki kwenda kulala kwa baba mkwe, na najua baba mkwe anataka anibake. Sasa najiuliza, huu ni mpango yeye na mwanae au mume wangu ajui? Wakati najiuliza huku natembea, lakini wazo langu si kwenda kwa baba mkwe, wazo langu kwenda kulala hospitali kwenye mabenchi ya wagonjwa, nisubiri kumwangalia mama yangu asubuhi kamkaje. Sasa mara gari la George ikasimama mbele yangu, akaniuliza, mbona unaenda njia ya hospitali, kuna nini tena? Nikamwongopea, usingizi sipati nyumbani, naona niende hospitali tu. Akaniambia ingia kwenye gari kwanza. Nikaingia, akanipeleka kwake, akaniambia acha mawazo, unatakiwa umwombe Mungu tu, ndio njia sahihi. Mimi nimekuleta hapa nyumbani kwangu upajue kwa kaka yako, naomba upumzike, akili ije. Umekula vipi? Umekula? Nikamwambia sijala bado.
George akaniambia subiri nikupikie ule. Kweli alipika ugali na samaki. Akaniambia karibu kula, mimi nakaa pale na hapa nyumba mimi niko peke yangu, najipikia mwenyewe. Ukimaliza kula, chumba kile pale ndani kuna huduma zote za kibinadamu, utalala. Mimi ngoja nimeze dawa yangu ile ulioninunulia. Ulisema nitumie kidonge kimoja na maji mengi, si ndio? Nikacheka kidogo, nikamwambia sasa nisingekuwepo usingemeza. Akanijibu ningemeza, na kuuliza tu nipate kujua. Unakumbuka uliambiwaje na muuza dawa? Nikamwambia amesema kidonge kimoja na maji mengi. Basi kaka George alimeza. Baada ya dakika 30 kaka George uume ukasimama mpaka analia. Ananiambia naomba simu yangu nimpigie dokta mmoja nimuulize kwani imetokea hivi. Mimi mwenyewe nikavurugwa. Kaka George analia kama mtoto, uume unamuuma sana, umesimama kisawasawa. Akampigia dokta akamwambia nisomee paketi la hicho kidonge ulichomeza. Kaka George akasema, akasoma kwa sauti ya simu ipo juu, mimi ndio nimeshika simu. Dokta akamwambia wewe umemeza dawa ya kuongeza nguvu za kiume, dawa yake mtafute mwanamke fasta aikalie ipoe, bila hivyo misuli hiyo itapasuka, sababu wewe nguvu unazo, umeongeza nguvu, tafuta mwanamke fasta. Kaka George akaniambia dada, umesikia alichosema dokta? Naomba unisaidie kaka yako, misuli isije ikapasuka nikafa, inaniuma sana, naomba nivue unikalie. Dada yangu naumia, nivulie unisaidie nipone, au unaniacha nife dada? Jamani, mtihani mwingine huu sasa, nafanyaje? Tabu anasema nivue niukalie mpini kweli au nifanyeje? Yani kumbuka simulizi waliniozesha mwanaume jogoo hawiki. Hiki ni kipande cha 3. Like, subscribe channel, kisha share na kutoa maoni yako. Yani najiuliza nivue nguo niukalie mpira wa kaka George ili nimsaidie kama alivyosema dokta, au nifanyeje? Maana ingekuwa vidonge haja nituma mimi ningesema huu mtego, lakini kanituma mwenyewe, nimenunua mimi. Jamani, huu sio mtego, ni tatizo. Nikapata wazo la fasta la kumsaidia. Nikamwambia kaka, naomba twende hospitali kwa ajili ya kuondoa sumu kwenye mwili wako, sababu hata nikikukalia bado sumu utakuwa nayo kwenye mwili. Kaka George akasema sawa, kwa sasa naomba unisaidie kwanza nipunguze maumivu, maana misuli inauma. Nikachukua simu nikapiga Uber fasta, akikaja huku na umwagia maji ume wa kaka George. Aliutoa kwenye suruali bila aibu, akaniambia mwagia maji mengi, naona kama kweli maumivu yanapungua. Basi nilichukua maji ya baridi, sikuona aibu kuuangalia sababu nipo kwenye msaada, nampatia msaada. Nikamwambia, nikamwagia maji, akavaa msuli, tunaenda kwenye Uber.
Twende hospitali japo umesimama. Lakini maumivu ya misuli yalipungua kidogo, ila upo vizuri kwa matumizi ya mwanamke. Umenyoka vizuri, halafu una misuli ya kukuna pembeni. Sema sio mali yangu, nimeishia tu kutazama tu. Sasa dereva kwa Uber ana mawazo ya kishirikina. Alipoona kaka kashika msuli kwa mbele, akaanza kusema, huu sio ugonjwa wa hospitali wewe, ilo tego huyo mke wa mtu, mimi nilishuhudia ndoa yake na mumeo. Wewe sio yupo Kenya, unafikiri mumeo kakutana na Wakamba kule wamempeleka ushago huko kuchukua dawa za tego. Wewe ili tego la kichawi, mke wa mtu sumu. Kuna wengine wananasiana, wengine wanashushwa mshipi, wengine wanakojoa dagaa. Sasa nakwambia twende kwa mzee Mbwindo, mwanaliamba liamfipa, utapona hilo tego. Mimi nikamwambia wewe tupeleke hospitali, acha maneno mengi sawa, usilolijua sawa na usiku wa giza sawa. Akanyamaza, maana yalikuwa yanamtoka maneno kama mtu aliyevua viatu vyake hajaviona wakati wa kutoka kwa mwenyeji wake. Maneno yatamtoka hapo kama abiria kapitishwa kituo wakati alisema ashushe wala wacha sore. Akanyamaza, maana yalikuwa yanamtoka maneno kama mtu aliyevua viatu vyake hajaviona wakati wa kutoka kwa mwenyeji wake. Maneno yatamtoka hapo kama abiria kapitishwa kituo wakati alisema shusha. Wale wanaopanda daradara wanajua hilo swala. Basi tulifika hospitali. Mimi na kaka tulishushwa. Bahati mzuri kaka alikuwa na bima kubwa, tulipokelewa vizuri. Kaka George alipigwa drip za maji kuondoa sumu kwenye mwili wake. Mimi nilimfuata yule mhudumu aliyeniuzia ile dawa, sababu ilikuwa hospitali ile ile aliyolazwa mama, na nikamkuta yule yule mhudumu. Nilipomwambia aliongea sauti ya chini sana, yaani alisema, da, nisamehe sana, mimi yule babu ndio kasababisha haya, sababu hii ilikuwa dawa yake yeye, naomba unisamehe, usipeleke ili swala kwenye uongozi, nitafukuzwa kazi dada yangu. Nina miezi miwili toka nipate ajira, nimesota miaka 5 mtaani. Nilimwangalia anatoa machozi, nikamwambia nimekusamehe, nikaondoka. Nilipoulizwa na madokta nikaongopea, navyojua mimi wakakubali. Kaka George akapata nafuu. Nikaenda kuongea naye, nikamwambia nimemfuata yule dada aliyeniuzia dawa, akaniambia, nikamwambia yote, akanijibu sawa, anapaswa kusamehewa sababu hakukusudia. Pili, hana uzoefu kwenye kazi. Sasa dada, mimi siwezi kuruhusiwa saizi mpaka asubuhi. Sasa wewe nenda kalale nyumbani, asubuhi uje. Mimi nikaangalia saa 9:00 usiku. Nikamwambia yamebaki masaa machache tu. Mimi namwangalia na mama, saa 12 asubuhi watu wanaruhusiwa kuangalia wagonjwa. Kaka George akacheka akasema, mama yako hayupo kwenye wagonjwa mchanganyiko, yupo chumba maalum, anapata tiba, sema anaingia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ataanza kuingia baba yako kesho, wewe nenda kapumzike.
Nikamwambia naenda kupumzika kwenye mabenchi pale, usijali. Nikaenda kwenye mabenchi nikapumzika. Kumbe upande wa baba mkwe alikuja nyumbani akanikosa. Sasa wakaungana na baba kunitafuta. Wakampigia mume wangu. Mume wangu akakasirika sana. Mimi nimelala wapi? Na baba naye akakasirika, mimi nimelala wapi? Na simu sipatikani. Sasa asubuhi ilipofika, baba akawahi kuja hospitali. Akaenda moja kwa moja kwenye chumba cha mama, akamkuta yupo vizuri. Akaanza kumwambia, mwanao malaya sana, unaona upo kwenye hicho chumba, ni bwana wake kakulipia huduma hii, yani kwa nini anafanya umalaya usio na macho? Unajua hawa wakwe zake wakijua tabia ya mwanao, sisi hatupati tena msaada. Yani jana kaenda kulala kwa huyo bwana. Sasa mimi na baba mkwe tumemtafuta sana jana usiku, hatujampata. Yani kanichefua sana. Sasa mama kabla hajajibu, dokta anamwambia baba, muda umeisha, subiri mwanao naye aingie aonane na mama yako. Baba akatoka, mimi naingia, anatoka, anamwambia mseme mimi nitampiga tu asituharibie maisha sisi. Sasa mimi nawasha simu na kuta SMS ya kaka George. Nilichukua nao yake SMS imeandikwa, dada, nimesharuhusiwa, natamani nije nimuone mama, ila umo kwa siku wanaingia watu wawili tu, nipo getini hapa, nimefungua mlango wa gari na kusubiri twende nyumbani ukanipikie hata uji ninywe. Nikamjibu poa kaka, usijali. Nilipoingia kwenye chumba, mama kalazwa. Mama alinipiga kibao cha shavu, nikashtuka. Namuuliza, mama, kwa nini unanipiga? Akaniambia, wewe umalaya umelisi wapi, mshenzi mkubwa wewe? Umeshindwa kwenda kulala chumbani kwa mumeo, umeenda kulala kwa bwana, yani wewe. Kabla hajaongea mengi, dokta akanitoa nje. Naona baba ananipigia simu niongee. Naongea sauti ya mume wangu anasema, umeshatoka kwenye chumba alichokuwa mama yako hospitali? Nikamwambia ndio. Akaniambia, unaona mbele gari la baba? Nikamwambia ndio. Akaniambia mlango upo wazi, kaingia mule uende nyumbani kwangu ukamweleze baba vizuri, jana ulilala wapi, sawa? Kabla sijamjibu akakata simu. Baba ananiambia aya, nenda kapande gari la mkeo, huku ananisukuma yani ananiuzi, sema ndio baba yangu. Nafanyaje? Basi kabidi natoka, naangalia gari ya kaka George, mlango upo wazi, unanisubiri. Mimi naangalia hivi gari ya baba mkwe, mlango upo wazi, unanisubiri mimi. Sasa naenda panda gari gani yani? Oh, swali ni gumu. Naenda panda gari gani, la kaka George au la baba mkwe? Nikitizama kwa kina hivi, mimi sijalala nje, alafu wa kumjibu mimi nililala wapi ni mjibu baba mkwe? Nikajiuliza mwenyewe, mimi nimeolewa na baba mkwe au? Na kwa nini mume wangu ananing'ang'ania sana tu niwe na baba yake? Mbona hajapiga simu kuniuliza mama anaendeleaje? Yeye mara ya kwanza jana kasema kalale chumbani kwangu, leo anasema nenda nyumbani ukamweleze baba umelala wapi. Huyu asinifanye mimi sina akili. Nikajipa nguvu, siendi kwenye gari la baba mkwe. Liwalo na liwe, nipo tayari kuachwa. Kwanza ndoa gani isiyokuwa na tendo la ndoa? Wakati naenda kwenye gari la kaka George, Na mama kumbe akaruhusiwa, anasema mwanangu, panda gari la baba mkwe. Moyoni nikasema sipandi ili gari, nikajifanya sijamsikia mama. Nikapanda gari la kaka Joji, nikamwambia kaka Joji twende. Kaka Joji akaniambia kama mama yule kasharuhusiwa, alafu anakuja mbio, tumsubiri tumpe lifti. Nikamwambia kaka Joji, nisikilize mimi, naomba twende, achana nao, nitakwambia mbeleni. Kiukweli kaka Joji akawasha gari tukaondoka. Alinisikiliza mimi, nashukuru kwa hilo. Baba mkwe akawapakia mama na baba, walifukuzia gari la kaka Joji, ila kaka Joji dereva mzoefu aliweza kukimbia na gari wasijue tulipokwenda. Ikawa wao imekula kwao. Basi nikaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Joji. Tukaingia ndani, nikapika chai tukanywa. Akaniambia, niambie, mbona tumemkimbia mzazi ambaye alikufanya utoe machozi njiani? Niambie. Kwa kweli ilibidi nimwambie ukweli wote juu ya ndoa yangu na vituko vya baba mkwe vyote nilimwambia. Sikutaka kumficha hata kitu kimoja, labda nitapata msaada wa ushauri nifanyeje. Akaniambia, pole dada yangu, hapa ninachokiona mimi upande wa mumeo atakuwa jogoo hawiki, na baba mkweo anachotaka kufanya ni kumfichia aibu mwanawe. Yaani wewe ukubali kulala naye, iwe umeingia kwenye mtego wa siri hiyo, maana wewe utakuwa kama mke wa pili wa baba yake. Sasa utulivu wa ndoa ni tendo wewe utakuwa unalipata kwa baba mkwe. Kuna kabila zingine baba kutembea na wakwe zao ni sehemu ya utamaduni wao. Yaani na mtoto anajua babaye katembea na mkeo wangu, ila si vizuri kulitaja ila kabila, sababu nchi yetu mambo ya ukabila wazee wetu waliyamaliza zamani sana. Da. Nikamwambia mbona umesema da? Akanijibu nimesema da kwa sababu moja, mama mkweo akijua wewe umetoka na baba mkweo atakuwa mimi na atakuua. Mimi nakushauri mwambie mama yako ukweli wote. Ikiwezekana uombe taraka, uwe free, utoke kwenye hiyo ndoa. Sawa, tena leo leo, sababu mama yako ajui kwa nini hujapanda gari la baba mkweo. Inabidi umwambie sababu baba mkweo anataka kukubaka. Alianza Kenya na anataka nipe 700,000 ili nije nikutibu, yeye nimpe mwili wangu. Nenda kaseme ukweli kabisa, usimfiche mama. Mama mwanamke ataguswa na hilo swala. Nikamwambia sawa, kwa hiyo niende sasa hivi? Akanijibu nenda, alafu uwe unakuja kunitembelea mimi kaka yako muda wowote nina kuwepo peke yangu. Nikamwambia poa, nikaenda zangu nyumbani. Nafika nyumbani namkuta baba anasema huyu mama yake atakuwa anajua siri ya mwanae. Unajua mtoto wa kike na mama yake, si unalijua hilo? Baba mkwe akasema kweli hilo linawezekana kabisa. Naomba mama mtu uniambie ukweli, mwanao kapanda gari la nani? Mama akasema jamani, mimi mnanionea tu, mimi nilikuwa mgonjwa, nipo hospitali. Alafu mwanangu alikuwa Kenya, karudi Kenya, mimi nipo hospitali. Jamani, leo mimi mnanipa lawama zote, najua siri ya mwanangu mimi sijui kwa kweli. Na hapa Mungu mmoja, sijui chochote kuhusu mwanangu. Kabla hawajambana mama maswali magumu, maana mama hakuna wa kumsaidia kujibu zaidi ya mimi. Niingie ndani niseme ukweli. Nikagonga hodi, maana mama alikuja kunifungulia na mikofi huku anasema, wewe mshenzi, kwa nini unafanya mimi nionekane letu moja? Mbona jambo hujaniambia lolote? Sijakulea hivi mimi. Nikamwambia mama, utaniumiza mimi mwanao bure, sipo kama unavyonifikiria kabisa. Mama, naomba unipe nafasi niongee na wewe. Mama, mimi mwanao nipo kwenye mtihani mkubwa na wewe ndio nakutegemea, unipe majibu ya maswali ya mtihani nilionao. Mama akawa mpole akaniambia, twende pembeni tuongee mwanangu, uniambie nini kinakuumiza akilini ili nijue mwanangu. Baba akasema hakuna cha kuongea pembeni, nasema hapa hapa, aongee nini kinamfanya atudharau sisi wazazi wake pamoja na mume wake na baba mkwe. Mara simu ya baba mkwe inapigwa, anaongea na simu, anasema tayari tumempata, karudi mwenyewe sasa, ndio kapigwa na mama yake, aseme ukweli, alikuwa wapi? Nashangaa tena, nashangaa tena, narudi tena, nashangaa. Aisee, tena nasema ufukara ni mbaya sana, hata kama uwe fukara vipi, kuna mwisho wa dharau. Tajiri asikufanyie dharau ya kupitiliza kama hii. Sikia maneno ya mume wangu, anamwambia baba mkwe, yaani anamwambia baba yake, na simu kaweka sauti ya juu, anasema baba, wewe mjuzi, unaweza ukamgundua mwanamke akitoka kwa mwanaume. Naomba umkague mke wangu. Je, katoka kwa mwanaume au vipi? Naomba ukamkague kabisa, mimi ndio mumewe, nimekuruhusu. Sawa. Baba mkwe akakata simu akasema, nadhani mmesikia wote. Sasa namuomba mke wa mwanangu nikamkague kama kweli hajatoka kwa kutoka na mwanaume, tafadhali. Na waangalia wazazi wangu watasema nini? Naona na wao wananiangalia mimi, nitajibu nini? Sasa naona tunaangaliana tu. Namsikia baba anasema, aya, nenda kakaguliwe. Aya, yote kayataka mama yako, nenda kakaguliwe huko na umaraya wako. Nilishangaa sana, baba anarudi neno nikakaguliwe. Hivi kweli ufukara wa kipato ndio kinamfanya baba asijue ili zuri ili baya, au ufukara wa elimu umechangia? Mbona amesoma, nini kinamfanya awe hivi? Nashangaa kabisa, yani mpaka nguvu zimeisha pale. Mama aliposema mwanangu, nenda tu walizike wao, maana wewe kama hujatoka kwa mwanaume itajulikana, na kama umetoka kwa mwanaume itajulikana. Mimi nitasemaje sasa? Maana kila kitu lawama kwangu, nenda tu. Baba mkwe akanishika mkono ananiambia twende. Nika kukague fasta nimpe majibu mumeo. Aise, nini kitatokea? Endelea kuwa nami. Aise, hii ni simulizi niliozeshwa mwanaume jogoo hawiki. Mwanamke jina lake anaitwa Tabu. Tabu iko pale pale kutokana na jina lake. Yaani baba mkwe aliponishika mkono ananivuta nje, ishara ya mimi nimfate.
Nikaona asiniletee dharau kiasi hichi. Nikamsukuma alafu nikamwambia, wewe unikome tena unikome, mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Ufukara wa wazazi wangu isiwe sababu ya kutudharau kiasi hichi. Yaani mimi ukanikague wewe, usubutu tena kuugusa huu mwili wangu. Umesikia? Wewe pesa zako zina uwezo wa kupandisha ndege kwenda sehemu yoyote, sio kumgusa mtu yoyote. Narudia tena, usije ukanigusa tena. Maneno yangu yalimshangaza mama, akawa anajiuliza, ni huyu mwanangu niliyempiga hapo anaongea maneno ya kishujaa kama haya tena, amevimba kwa hasira. Yani akawa mama anajiuliza maswali magumu, akasema neno moja, mwanangu huyu ni baba yako mkweo, kwa nini unamwambia maneno hayo? Hapo ndio kama mama akasema, nini kina kufanya useme hivyo? Nikaanza kusema sasa, mama huyu alikuja Kenya, alitaka kunibaka wakati mume hayupo, anilizamilia kabisa, alinivua nguo nikamng'ata meno, ikawa ndio pona yangu. Nakuja huku Tanzania akaniambia nivue nguo ili anipe 700,000 ya hospitali. Huyu kwangu siwezi kumuita baba sababu yani hana heshima hata kidogo. Na mimi chengine mama, nitakwambia tukiwa wawili. Nini nashangaa kwenye ndoa yangu. Mama akasema, mwanangu, kweli unayosema, maana mbona siku ya kiapo huyu alikuwepo baba mkweo? Nilimwambia mama tena hilo nimesahau. Siku ya kiapo alibadilisha vitabu, baada ya vya dini yeye aliviweka vya hadithi. Kimoja kinaitwa hivi ni kweli, na chingine nakumbuka kilikuwa kinaitwa da mwanangu Maya. Havikuwa vitabu vya dini. Baba yangu akasema, kaa kimya mchenzi mkubwa wewe, kuzuri gani mpaka baba mkweo akutake? Au ndio ushaanza kutembea na watu wazima? Umekosa adabu, alafu unamsingizia baba yako mkwe. Nitakupiga sasa hivi. Mara mama akasema, mume wangu ukali au saidi kwenye jambo kama hili. Wewe kwa nini useme uongo wakati mwenyewe anayetuhumiwa yupo hapa, aseme kweli au uongo? Namuona baba mkwe analia huku anasema, hivi kweli mimi ni mtamani mke wa mwanangu? Kwa kipi hasa? Ani nini huyu cha kumzidi mke wangu? Huyu mtoto wenu kashaanza umalaya, ndio maana anaheshimu, hana heshima kabisa. Ukiona mtoto yote wa kike anajibu majibu kama hayo, ujue kashaanza umalaya na kutembea na watu makamo kama yangu. Nasema huyu mtoto aniombe msamaha, bila hivyo nitamfanya kitu akijawahi mtokea kwenye maisha yake. Mama akaingia uoga, akawa mnyonge mwenyewe. Pesa akashasema atanifanya kitu kibaya. Sasa mama anaanza kusema, mwanangu, muombe msamaha baba yako mkweo kabla hajafikiria ila baya juu yako. Nikamwambia mama, ondoa wasiwasi, huyu anaongea kiburi kama hicho sababu ya kipato chake. Ajue aliyempa yeye ndiye kawanyima ninyi. Na mimi siwezi kuomba msamaha hata kidogo. Nasema siwezi kumwomba msamaha, afanye anachofanya. Yaani nashtuka kibao cha usoni, nikazimia. Ni baba yangu mzazi ndio kanipiga, huku anasema, yaani mtoto wako anatuona sisi kama si wazazi wake, anajibu anachoweza.
Yaani huyu ana nini mtoto wako? Mtoto wa maskini mimi. Huyu mtoto wa maskini ananuka shombo la dagaa chungu. Leo amjibu bosi mwenye pesa zake kwamba hawezi omba msamaha. Afanye anachofanya. Anaamini nini sana? Mama akasema, mume wangu, jua huyu ni mwanangu. Ana kaka, hana kaka kabisa. Angekuwa na kaka yake angemtetea. Ameamua asimame kama yeye. Wewe umempiga kibao mpaka amezimia mwanangu. Naomba msimzungumzie tena mwanangu. Acha ni mpepee mwanangu. Baba akasema, wewe mke wangu umesahau msaada tunaopewa sisi, ndio mpaka sasa unaona ukae upande wa mwanao, si ndio? Mama akasema, msaada upi? Wa chakula au wa mavazi? Ndio iwe fimbo juu ya kunitesa mwanangu? Nasema niache nimpepee mwanangu, asipoamka huyo mtatua wote. Baba akasema, wewe baba akasema, wewe mke wangu, hii nyumba tunayoishi kajenga nani? Mbona ametustiri sehemu kubwa sana. Wakati huo mimi fahamu zilisharudi. Nimesikia nyumba tunayoishi amejenga baba mkwe na mama ananipepea, na mimi nikakaa kimya. Inawezekana hakuna nisichokijua. Nikajua kweli namsikia mama mkwe anasema, mama, wewe mume wangu, hivyo wewe unaona msaada wao tu? Sisi tulivyokubali mwanetu aolewe na mtoto wao, wakati tunajua mtoto wao jogoo hawiki, hatujawasaidia kuficha aibu ya mtoto wao na akapata kazi, sababu ni mwanetu. Kwa hiyo tumesaidiana. Nani angekubali mwanaye aolewe na Anisi? Na kuuliza. Mimi nikajua kumbe mama wangu jogoo hawiki, ndio maana nikitaka joto napewa jiko, akitaka kubadilisha nguo ananiambia nitoke nje. Nikakumbuka maneno ya kaka Joji ya kweli kuwa mume wangu jogoo hawiki. Sasa namsikiliza baba atasemaje. Namsikia baba anasema hilo swala ni udhembe wa mwanamke mwenzio kama wewe, mwenye akili kama yako. Sasa hilo lisiwe sababu ya mwanao kumtukana baba mkwe. Sasa baba mkwe akamwambia, baba, mimi naona huyu mtoto wako kafundishwa ujeuri na mama yake nasema hivi. Sasa dawa ya jeuri kuwa kiburi, ngoja mimi nitamnyoshea huyu mwanawe. Wewe sio umempiga kibao kimoja kazimia, mimi huyu sijui nitafanya nini. Jamani, nilipanda hasira pale chini nikanyanyuka na neno, wewe mzee usinitishe mimi. Kama hizo pesa zako kamtibie mwanao arudi kwenye mwanaume, sio kunitisha mimi na maisha. Baba yangu mzazi kwa mara nyingine kanipiga ngumi hiyo ya nguvu mpaka nikazimia tena, maana si ngumi ya kawaida. Mama alimshika baba kooni kwa hasira sana. Hapo baba alimpa mama bichwa moja la nguvu. Hapo hapo Mama akazimia. Baba akamwambia, mchukue huyo mkeo mwanao, kamkague kama katoka kwa mwanaume kwako huko, huyu mama yake nitampepea mwenyewe, maana si wanajifanya majeuri, dawa yao ni kipigo tu. Basi baada baba akanibeba na baba mkwe mpaka kwenye gari la baba mkwe akanipakia. Baba mkwe anaondoka kunikagua mimi kwake kama nimeguswa na mwanaume au la. Mimi nimezimia, sijitambui. Baba mkwe anacheka kimoyoni, anasema leo nitakufanya ninavyotaka. Mshenzi wewe, umeona wapi pesa inashindwa kitu? Inamaanisha bahari wewe nani? Inahamisha bahari wewe nani? Usiamie kwangu kimahaba. Anajisemea mwenyewe, anaona kashinda kipi kitamzuia. Mimi nimezimia, sijitambui. Baba mkwe anaendesha gari kwa furaha sana. Da, mimi naenda kubakwa na baba mkwe. Yaani sielewi. Ebana, hiki kilikuwa ni kipande cha tatu. Hakikisha tu una subscribe channel yetu VamTV Online ili kipande kinachofuata uweze kukipata vizuri kabisa. Share na marafiki tu wote.